Wameumia, wapenzi wa Haruna na nini, lakini mimi niseme kwamba yote ni maisha na mimi ni mchezaji wa mpira. Siwezi kujua nitaishia wapi, lakini kikubwa ni kufanya kazi yangu, na pia nawashukuru Yanga. Unajua Yanga ni timu ambaye mpaka sasa hivi nimecheza misimu mingi sana kuliko timu zote duniani. So ni kitu cha kuwashukuru, nimeishi nao vizuri, mashabiki wana Yanga, wapenzi wa Haruna ambaye walikuwa wanampenda akiwa Yanga, na watu wote ambaye wamenisupport nikiwa Yanga, wamenionyesha ushirikiano. Isipokuwa Mwenyezi Mungu ana mambo yake mengine. Nimekuja Simba na naamini nimekuja kufanya kazi.
Lakini ulikuwa na ndoto hata siku moja kucheza Simba au imekuja tu ghafla?
Mimi pia mimi niseme hata sikuwa na ndoto za kucheza Tanzania. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anakuwa anajua wapi mtu ataenda, mimi sione tatizo. Ni kitu tu cha kushukuru kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu, na hii ni kazi. Unajua kazi ni sehemu yoyote. Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu anibariki na aniwekee baraka ili niweze kufanya kazi yangu vizuri tu basi.
Kikosi lakini umekionaje kwa siku hii ya leo?
Kikosi ni kizuri, kikosi ni kizuri isipokuwa siku zote huwezi kusema ni mzuri. Natakiwa kufanya kazi. Mimi naamini tukifanya kazi kwa ushirikiano, tukawasikiliza walimu na sisi wenyewe tukapendana, kwa sababu tuna watu ambao ni experience, ni watu wakubwa, ni watu wazima ambaye tukiamua hatuwezi kukosa point tatu. So naamini tutakuja kufanya vizuri zaidi.
Mnaenda kucheza ngao ya hisani na Yanga. Unaonaje mechi hiyo sasa?
Ni mechi ambayo sio rahisi, lakini pia ni mechi kama mechi, isipokuwa ni mechi ya historia. So kwangu haitakuwa rahisi, lakini nitajaribu kumwomba Mungu aifanye rahisi, kwa sababu ni unajua sio rahisi, hata nyinyi mnajua, lakini ni mchezo kama mchezo mingine.
Ukibahatika kufunga goli utashangilia?
Of course nitashangilia, lakini kwa heshima, kwa sababu nacheza na mtu ambaye namjua, anacheza na ndugu yangu. So ni kitu ambacho of course hata mimi ningependa nifunge goli ili niwage vizuri kwa heshima. Nashukuru. Ni tukio nzuri. Unajua kwanza Kazimoto nampenda, ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye namheshimu. Mimi mwenyewe nimemuomba na akaitoa, yani ameridhia. Kwangu kabisa ni kitu cha kumshukuru, na nimemwahidi kwamba nitakuja kumtafutia gift kwa sababu amenifanya yani nicheze kwa kujisikia na amani, kwa sababu hii ni namba ambayo tangu nicheze mpira miaka yangu sijawahi kubadilisha namba. So nimeweza kuongea naye, kanielewa na kaniheshimu, kanipokea, na mimi lazima nije nimfanyie kitu.
Tupa support kubwa ambayo wametupa leo na tunashukuru tumeweza kupata ushindi siku ya leo.
Wachezaji wengi ambao wamekuja ni tofauti na ambao walikuwa washawahi kucheza nao.
Ndio.
Umeonaje viwango vyao?
Wachezaji wote wako vizuri. Nashukuru wa officials kwamba wamefanya usajili mzuri sana. Wachezaji wote ambao wapo sasa hivi timu inaonekana kidogo ina watu wa kazi na tutapambana tuhakikishe haishi kwenye majina tu. Yeah.
Labda tunaenda kwa mechi yenu ya kwanza, mnaweza ngoja hisani, mnaweza kucheza na Yanga. Labda unazungumziaje huu mchezo ambao unaonekana utakuwa na ushindani mkubwa kutokana na usajili wa Simba jinsi uliofanya?
Mimi nashukuru sana kweli wachezaji wote wamejitolea na tumepambana, tumehakikisha tumepata ushindi, lakini sasa hivi concentration yote inaenda kwenye game ya Ngao ya Hisani. Tunacheza na mtani wetu, tutajipanga zaidi tuone kama tulikuwa na mapungufu leo, turekebishe tuje ili tuwe vizuri kwenye game ya Ngao ya Hisani.
Zile bao tano zitarudi?
Siwezi kwenye mpira huwezi ukasema kwamba mtu unaweza ukamfunga tano. Yanga ni timu kubwa na ni timu nzuri na wachezaji wazoefu. Kwa hiyo sisi tutahakikisha tu tunapambana na kuhakikisha tunapata ushindi.
Kuwepo kwa Haruna Niyonzima Simba, umeonaje ujio wake?
Haruna ni mchezaji mzuri, mchezaji mzoefu na tunashukuru sana tumeweza kumpata. Ni mchezaji ambaye atatuongezea changamoto kwenye timu. Yeah.